Kwamba sehemu hii ndio tumeanza kufanya ukarabati na bomba letu ndio
Hapa mmefanya ukarabati, maji yapo hayapo?
Maji yanawekwa luku, maji yanatoka.
Kwa nini hawaweki luku?
Katika ziara yake ya kikazi wilayani Monduli akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, Waziri Aweso anabaini mapungufu mengi katika usimamizi wa mradi huo.
Mimi nimefanya ziara leo. Cha kwanza ambacho walichonifanyia sanaa, ukisoma ratiba yao, walikuwa wanataka kunipeleka kwenye chanzo cha maji, kwenye kisima. Nimefika pale kwenye kisima, wakajifanya ufunguo haupo, tumeshindwa kukiona kisima. Tukaenda kwenye kituo cha kwanza DP, mradi huu mahususi mje mnionyeshe watu maji wanapata. Tumekwenda kwenye ile DP, kituo hakitoi maji. Nikawauliza watu wa jumuiya wako wapi? Mkawa mnababaisha, mkasema luku haijalipiwa. Kama luku haijalipiwa, wewe kwenye akaunti una kiasi gani? Na mimi leo waziri wa maji nakuja kukagua mradi wa maji, kwenye akaunti yako una kiasi gani?
Milioni 113.
Milioni 113. Kulipa luku kiasi gani?
Shilingi 50,000 na
Kwa hiyo umeshindwa kulipa 50,000. Maji hayana ngoja ngoja. Nyinyi hapo mpo kwa ajili ya kutusaidia. Afadhali wewe umezungumza ukweli, wewe ulonidanganya, tafuta shughuli ya kufanya, sio katika jimbo hili la Monduli.
Hata hivyo, kabla ya Aweso kufikia maamuzi hayo, wananchi wa kijiji cha Moita Bwawani walimweleza waziri wa maji ukubwa wa tatizo la maji katika kijiji chao.
Sisi kwa kweli tuna shida ya maji sana Moita, kijiji cha Moita. Kwa kweli kulikuwa na hilo bomba lakini maji hamna Moita. Siku yenyewe ya kura ya tarehe 28 mwezi wa 10 tulikwenda jeshini kuchota maji. Siku hiyo hata maji haikuwepo kwenye chochote mahali popote.
Lingine kuna bomba ambalo linapishwa kwenda na RMI, wanachimba na trekta ya kulimia mashamba, kuweka mabomba chini. Sasa unashangaa bomba mitaro ambayo inachimbwa na matrekta.
Doto Kadoshi, UTV, saa 1.